Yako pasta?
Oh, salama sana dada. Karibu sana. Unakaa kwa uchafu?
Haina shida kwa sababu nataka msaada.
Gai, hautachafuka. Kwani unataka msaada?
Ya, nataka uniombee.
Unataka nikuombee? Sister, wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bellamy.
Oh, Bellamy, Sister Bellamy. Wewe ndio huwa unakaa hapo mbele ukiimba. I like the way you sing.
Ah, huyo ndio mimi sasa.
God have mercy upon us.
Aki uko na sauti poa.
Haya, asante, tunamshukuru Mungu.
Nakwambia ukiimba tu hivyo watu wanabarikiwa.
Asante.
Amen. Sasa unasema uko na shida?
Niko na shida pasta, lakini kabla hujaniombea naomba nikuulize maswali.
Haleluya. Hebu nieleze nikuombee. Mhm. Yes.
Pasta, una mke?
Yes. Mimi? Kuwa na mke bado sina. Sina, bado naomba Mungu ataniletea mke mwema. Wanasema mke mwema anatoka kwa Mungu.
Ah, kumbe nimekuja wakati mwema.
Haleluya. Unamaanisha nini dada? Yes.
Nataka uwe mume wangu wa ndoa.
Jesus. Niwe mume wako tena? Wewe ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Usikatae, nitakulipa.
Unanilipa nini wewe?
Nakulipa ili tuweze kuwa kwenye mahusiano.
No. No. Kuwa mahusiano huwezi nilipa. Mimi kazi yangu ni kuombea kama unataka mume, Mungu akuletee mume, sio mimi.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Ah, mbona ilali una mtu?
Mm. Mimi sina mtu, lakini hata siwezi tamani hata kuwa na mtu.
Si hata Adamu alikuwa mpweke, Mungu akaona si vyema akamtafutia mke.
Yes, lakini hawakusema wewe.
Ah, mimi.
Yes, hawakusema wewe ukuje hapa. Na dada, wacha nikwambie. Hii tabia ambayo mnaanza si wewe acha kunikuza wewe. Sikiza sasa nikwambie wewe msichana, nimeona unaanza kuniletea shida wewe. Unaweza niletea shida.
Ah, hakuna mtu atakayejua, maanake nitakuwa nakulipa.
Sitaki unilipe na sitaki pesa zako. Mimi kazi yangu ni kuwaombea. That's why unaniona mimi naomba. Na sitaki uniletee hizo temptation za huko. Unaona, damu ya Delila isikuingie ndani yako alafu kuja uniletee hapa temptation.
Look at my face. Like I could have killed a lot
Ishindwe kabisa hiyo.
Si hata Samsoni alikuwa anampenda
of people.
Yes, alimpenda lakini sasa mimi sijakupenda wewe.
Delila.
Umenielewa? You young girl, can you just wake up and go, please? Eh?
Unadhani ulikuwa mcute sana? Eh?
What are you doing?
Hebu angalia hata miguu inakaa ni kama imekuliwa na funza.
What's wrong with you? What's wrong with you? Mbona?
Koti ni moja unashinda nayo, hata nilikuwa nataka kukufanyia tu, nikufanyie msaada, nikufanyie mchango, nikununulie hata angalau mavazi.
Are you embarrassing me? Are you embarrassing me?
Ha, baba we, nakwambia ukweli.
Can you get away from this place? Get away, please.
He? Ulienda shule nikajua kuzungumza kitu.
Ah, toka hapa.
Ah,
Toka hapo, kuja hapa. Kuja.
unanipaka uchafu.
Toka hapa.
Usiniguze. We, wajifanya pasta, pasta tangu lini? Pasta siyekuwa na mke.
Msichana, unajua pasta koti moja ni nani?
Pasta koti moja, pasta koti moja kwa sababu umevaa koti moja na tena iko na uchafu extra.
Naweza kukuchapa vibaya sana.
Sio hata ununue sabuni angalau.
Ah, toka hapa, toka hapa.
Hey, nienda wapi? I'm coming back for you.
Toka hapa. Wewe enda wewe. Wewe enda wewe. Hmm? Wewe wacha kunishika.
Pole basi.
Wewe nimekuambia mimi sitaki uhusiano yako.
Pole.
Unanielewa? Achana na mimi.
Asi basi tuzungumze kama watu wazima.
Wacha, no.
Mbona wafanya vitu kama mtoto?
Get no, potea, potea. Na nimesema potea.
Nipotee?
Potea ama niite deacon sahi.
He, ita deacon kwanza, hata ni mwanaume ama mwanamke?
Naita deacon sahi.
Mwanamke ama mwanaume?
Toka hapo msichana wewe.
Kai, mimi nataka deacon mwanaume juu umenikataa. Ita deacon mwanaume akuje.
Shetani gani imekuja kwa huyu msichana? Huyu msichana amekuwa msichana mzuri, anaimba vizuri, watu wanabarikiwa. Shetani gani amekuja kwako? Nimesema potea msichana.
Nataka deacon, pigia deacon simu. Siendi pasta, siendi, sisongi. Nataka mume na nakutaka wewe.
Msichana toka hapo. Toka hapo kabla sijaita radi kutoka mbinguni na ikutwange vibaya sana.
Ah, ita hata Mungu atakutumia yako kwa sababu unanikataa.
Toka hapo kabla.
Kuwa na msichana mrembo kama mimi unanikataa. Sasa hata nikikupeleka kwetu mamangu atadhania wewe ni babu yangu. Shindwe muone sura kama kongosho.